Iqra Global Media, sauti ya nuru na amani.
وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل الضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، كما يقول سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala akatupatia usia, akatuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, wala katika hiyo miezi minne, hiyo miezi mitukufu, Muislamu usighafilike ukajizulumu nafsi yako katika hii mwezi, kwa sababu ni katika miezi ambayo ndani yake kuna kheri ambazo ni nyingi, na Allah subhanahu wa ta'ala akajalia malipo makubwa kwa yule ambaye atakayefanya matendo mazuri katika miezi hii mitukufu ambayo ni miezi minne, na miongoni mwayo ni huu mwezi wa Dhulqada, na mwezi tunaokusudia hasa hasa ni katika mwezi ujayo baada ya siku tatu tutakuwa tunaingia katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Ibadallah, innana ala abwabi ayamin adhima, watukufu wa Allah, hivi tuko karibu karibu na mlango ya miezi mitukufu ya zile siku ambazo ni siku kubwa, siku bora ambazo ni siku 10 za mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Aqsama Allahu biha fi kitabihi faqala, siku ambazo Allah subhanahu wa ta'ala aliviapia katika kitabu chake kitukufu ambacho ni Qur'ani, akasema wal fajr wa layalin ashr. Allah akaapa kwa zama za alfajiri na akaapa kwa masiku 10 ambazo ni siku 10 za mwezi mtukufu wa Dhulhijja, kama alivyofasiri Ibn Abbas radhiallahu anhuma, akasema ni hizi siku 10 za mwezi mtukufu wa Dhulhijja ndizo siku 10 ambazo Allah subhanahu wa ta'ala aliapia. Wa hadha alqasam yadullu ala sharfiha inda Allah subhanahu wa ta'ala, na kiapo cha Allah kuziapia hizi siku zinaonyesha ni muhimu gani ambazo hizi siku 10 za mwezi mtukufu wa Dhulhijja ziko nazo. Lakini leo watu wengi wameghafilika, watu wamejitoa connection, watu hawajali katika hizi siku 10 za mwezi mtukufu wa Dhulhijja, siku ambazo Allah subhanahu wa ta'ala aliziapia. Wa hadhihi al-ayyam hiya khairu ayami dunya kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Na hizi siku 10 watukufu wa Islam, siku 10 za mwezi wa tukufu wa Dhulhijja kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 10 ndio siku ambazo ni bora za kheri katika ulimwengu, katika siku zote za duniani, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ma min ayami al-amal salih fihinna ahabbu ila Allah, hakuna katika masiku ambayo mja akifanya matendo mazuri Allah anayapenda matendo yale kama mtu atakayefanya matendo mazuri katika siku 10 za mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Waliposikia hivyo maswahaba wakasema, ya Rasulullah, wala aljihadu fi sabilillah, ewe mtume wa Allah, hata mtu ambaye aliyekwenda kupigana jihadi. Watukufu wa Islam, sikiliza maswahaba baada ya kusikiliza mtume anasema kwamba hakuna siku ambazo mtu atafanya matendo mazuri yakampendezesha Allah, Allah akayapenda sana kama mtu aliyefanya matendo mazuri katika siku 10 za mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Waliposikia maswahaba hivyo wakasema, ya Rasulullah, wala aljihadu fi sabilillah, hata mtu ambaye aliyepigana jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyo atamshinda malipo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wala aljihadu fi sabilillah, hata mtu aliyepigana jihadi katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akaendelea akasema, illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi, isipokuwa mtu ambaye aliyekwenda kupigana katika jihad fi sabilillah akaenda na mali zake na nafsi yake zote, falam yarju min dhalika bishaiin, lakini katika hayo yote mambo mawili hakurejesha hata kimoja. Sikiliza watukufu wa Islam, jambo la kwenda vitani, mtu anakwenda kujitoa nafsi Ni jambo lizito, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema labda mtu atakayemshinda mtu aliyefanya matendo mazuri katika hizi siku 10 za mwezi mtukufu wa Dhulhijja, labda ni mtu alienda na mali yake yote katika vita, akapeleka na roho yake huko, alafu asirejeshe hata kitu kimoja, yeye akafa, mali yake akaisha yote huko. Huyo ndio anayemshinda mtu ambaye atakayetenda matendo mazuri katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja katika zile siku 10. Lakini mtu akienda na mali yake na yeye kimoja kikarudia, bado hajamfikiria ujira yule mtu ambaye aliyefanya matendo mazuri katika hizi siku 10 za mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Ibadallah, la takunu min alghafilin. Watukufu wa Islam, tusighafilike mtu akajisahau katika kufanya matendo mazuri katika hizi siku 10 za mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Ni kesho kutwa tu hapo, siku ya kwanza aidha siku ya pili tutaianza tarehe 1 ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Lianna fiha ijtama'at ummahat alibadat, katika huyu mwezi wa tukufu Islam, katika hizi siku 10 za mwezi mtukufu wa Dhulhijja ndiyo siku ambazo imekusanya mama wa ibada zote, mama wa ibada zote. Swala iko katika hizo siku, haji iko hapo, siyam, sadaka, hizi siku watu watukufu Islam. Wala yajtami'u dhalika fi ghairiha, hizi ibada hauwezi ukaziona katika mwezi mwingine kinyume ya hii mwezi mtukufu wa Dhulhijja, tena katika zile siku 10 tu, kwa sababu imekusanya zote. Kuna funga iko ndani, watu kutoa sadaka, watu kusali, na kuna hija. Katika miezi mingine hutapata ibada tukufu kama ya hija, watukufu wa Islam. Sasa Muislamu asighafilike katika kujisahau akashindwa kutenda matendo mazuri ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala katika hizi siku 10. Fiha yaumun Arafa, sio tu hivyo, katika hizo siku 10 kuna siku tukufu ya Arafa, siku ambayo al-yawma alladhi yubahi Allahu bi ahli al-mawqif malaikatihi, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anajisifu mbele ya malaika zake. Watu wametoka pembe nne za dunia wanakusanyika katika mlima wa Arafa wakimtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasikia faraja, Allah anajitapa kwa malaika zake. Watukufu wa Islam, wa yaghfiru fihi dhunub, ndio siku ambayo mahujaji wanasamehewa madhambi zao. Mahujaji anatoka kule hali ya kuwa yuko msafi, hana dhambi. Watukufu wa Islam, wawa ni siku ambayo inapatikana katika hizi siku 10 za mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Wa fiha yaumun nahar, bila tu hivyo kuna siku nyingine tukufu ya kuchinja. A'dhama al-ayami inda Allah, siku ambayo ni tukufu adhim kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wakamwaga damu zao, watu wakamwaga damu kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, leo ni wangapi wanamwaga damu kwa sababu ya kwenda kwa wafumu, kutafuta sijui maherizi, kutafuta sijui kingo, sio kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Wengi. Lakini hiyo siku ya Yawmun Nahar itakuwa ni siku ya kumwaga kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, tusighafilike mtu akajisahau, mtu akajisahau. Tumekaribia siku tukufu. Tulikuwa wengi ambao tulifunga mwaka jana wallahi, lakini hawakujaliwa kudiriki hizi siku ambazo ziko usoni. Labda miongoni mwetu watukufu wa Islam, labda tutapata bahati ya kudiriki, labda kuna watu ambao watapita, lakini yule atakayejaliwa kufikia ile tarehe ya tarehe 1 mwezi mtukufu wa Dhulhijja, wallahi asipumbazike, afanye jitihada zake zote kwa kufanya matendo mazuri ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Madha naf'al fiha, katika huyu mwezi wa tukufu wa Islam, mwezi mtukufu wa Dhulhijja tarehe 1, tufanze nini kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 10? Tufanze nini? Jambo la kwanza, al-iktharu min dhikri llahi subhanahu wa ta'ala, ni watu kuzidisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika hizo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, wa yadhkuru isma Allah fi ayyam ma'lumat, na watu wamzidi kumtaja Allah katika zile siku maalum ambayo ni tarehe 1 mpaka tarehe 10 za mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Ni siku ambazo watu wazidishe kumtaja Allah kwa wingi. Na hii ilikuwa katika hadithi ambayo alipokea, anasema عن ابن عمر وابن هريرة رضي الله عنهما أنهما كانا يخرجان إلى السوق في أيام العشر. Abu Huraira Ibn Umar radhiallahu anhuma walikuwa inapoingia tarehe 1 ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja, zile siku 10 zikianza tu tarehe 1, walikuwa wakienda masokoni. Masokoni wakifanya nini? Fayukabbirani wa yukabbiru an-nas bitakbirihima, wakitoa takbir na watu wakiitikia takbiri zao.
Takbir, yani hizi siku 10 kwanza tarehe 1 ni watu kutoa takbir, lakini sio msikitini, kwa sababu kuna takbira mutlaqan na takbira muqayyad. Sasa hii ni takbira mutlaqan, ni takbira ambayo mtu anaitoa hata nyumbani kwake, kazini, popote pale, njiani, popote pale mtu anatoa. Na kuna ile takbira muqayyad ambayo inaanza tarehe 9 alfajiri, ni katika ile siku ya tarehe 9 ndio siku watu wanaanza mpaka katika zile siku za kuchinja, zile yaumu tashriq. Sasa watukufu wa Islam, hii ni kitu kisema maswahaba walikuwa hapa. Sasa katika hizi siku ni mtu lazima atoe takbira kwa wingi. Inapoingia tarehe 1 zidisha kumtaja Allah sana katika hizi siku. Jambo la pili, wasiyam, ni watu kufunga. Ni watu kufunga, watukufu wa Islam. Tarehe 1 lazima watu wafunge, kwa sababu ni katika matendo mazuri. Mtume anasema hakuna matendo mazuri yatafanyika katika hizi siku ambazo Allah anazipenda sana kama kuliko siku zingine. Sasa mtu ajitahidi kufanya matendo mazuri. Hakuna kitendo kizuri kama kitendo cha ibada ya somo. Mtu afanye matendo mazuri, afunge lazima. Wa akaduhu siyamu yaumu Arafa, na ambayo ni ya mkazo sana ni ile siyamu ya tarehe 9 ya siku ya Arafa. Ile siku ya tarehe 9 ndio saumu ya mkazo, lakini hii kwa tarehe 1 ni watu wafunge. Muislamu usighafilike, usipendi kula, tushakula sana, tumekula sana. Wallahi, kwa sababu ya Allah jifunge. Funga zile siku 10, zile siku 9, anza tarehe 1 mpaka tarehe 9, funga kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ujira ni mkubwa. Kwa tusighafilike watukufu wa Islam. Ni maana Allah akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, katika mtu asijidhulumu. Kuacha kufunga na kama vile mwenyewe uko unajidhulumu ndugu yangu. Usipomtaja Allah kwa hiyo kama vile uko unajinyima. Huko unajinyima ni khairi ambazo ni nyingi ambazo unajizuia mwenyewe. Hasa watukufu wa Islam, tujitahidi katika hizi siku tuzidishe mambo kama hayo. Jambo lingine na siyamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema aktasabu ala Allah an yukaffira sanati allati qablahu wa sanata allati ba'dahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ninataraji kwa hii funga ya yaumul Arafa, ile tarehe 9 watu wakafunga. Ataraji ile funga malipo yake ni yapi? Yanamsamehe, yanasamehewa dhambi za mja ya mwaka uliopita na utakaokuja, miaka miwili. Maana mwaka wa nyuma na mwaka unakuja, hayo yote unasamehewa. Sheikh, fadhila kiasi gani? Alafu mtu akapuuzia ibada tukufu kama hii ya funga. Watukufu wa Islam, tujitahidi, watu wafunge, watu wafunge. Watu wengi wanapuuzia hii ibada ya funga, wanaisha tarehe 1 wala kila mtu anakula anakula anakula. Ndugu, unajiima, unajiima. Kama kisi kinapoingia tarehe 1 mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wanakupia kufunga vile vile. Na hii tarehe 1 mwezi mtukufu wa Dhulhijja pia kufunga, ndugu yangu, ni katika matendo mema mazuri. Sio kusema kama kufunga utapata dhambi, la, hautapata dhambi, lakini utakuwa umejinyima kitu kikubwa, thawabu. Utakuwa umejinyima. Sasa jitahidi watukufu wa Islam, hili ni jambo ambalo ni lazima Muislam ajitahidi katika kutekeleza katika hizi siku 10 za mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Jambo la tatu, al-a'malu salihah amma, ni mtu kufanya matendo mazuri yote kwa ujumla, yote. Sala za sunna, kusoma Qur'an, kuunga undugu, kusaidia watu, kuamrisha mambo mazuri yote, kutoa sadaka kwa wingi. Mtu azidi kutoa sadaka sana. Yaani jambo la kheri lote ndugu yangu usialiachi. Madamu fursa bado kingali, usiliachi. Labda mwaka kesho wewe hiyo fursa hautaipata. Labda hautaipata. Ni wengi tulikuwa nao wallahi, na tunawajua majina ndugu zetu, marafiki zetu, majirani, lakini wallahi leo tunakuwa tunawaombea dua, wameshatangulia mbele ya haki. Hii fursa hawataipata. Lakini yule atakayejaliwa miongoni mwetu, wallahi usipoteze ndugu yangu, usipoteze. Haya ni mambo ambayo yatakusaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la nne, at-tauba wa rujuu ila Allah, ni mtu kutubia na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi tunamwomba Allah atujalie sote tudiriki mwezi huu, Allahumma amin. Wa min al-a'malu al-'azim fi hadhihi al-ayyam al-udhiyya, na katika matendo yaliyokuwa mabora sana katika hizi siku 10 ni siku ya kuchinja. Siku ya kuchinja tarehe 10 ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja, liman istataa ilayhi sabil, kwa yule ambaye Allah atakayemjalia uwezo. Watukufu wa Islam, wallahi leo tumekuwa mabakhili sana sana. Yaani mtu anaona shida, uzito kutoa dala 50, dala 100 kuuza mbuzi aidha kondoo kwa sababu ya Allah. Mtu anasikia uzito. Baba yetu Ibrahim alayhi salatu wasalam, yeye aliamrishwa achinje mtoto wake. Achinje, sisi tunaamrishwa kuchinja mnyama, sio mtoto.
Mnyama dala 50, na mtu wallahi anamiliki dala 500, dala 1000 iko nazo, lakini anakuwa mzito kutoa dala 50 aidha dala 100 kwa sababu ya kuchinja, kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu mtu anasubiria, tunasubiria Waturuki. Wallahi hii sio tabia Sheikh. Wale wanachuma sababu zako, na wewe chuma. Chuma. Sasa katika hizo siku ibada kubwa ni ibada ya kuchinja, kwa sababu ni sunna muakkada, ni ya lazima, ni lazima mtu achinje kwa yule ambaye atakayekuwa na uwezo. Wa fiha ihya'u li sunnati abina Ibrahim alayhi salatu wasalam, na hii ni kuuisha, ni kukumbusha sunna baba yetu Ibrahim alayhi salatu wasalam. Allah alimwambia amchinje mtoto wake Nabii Ismail, alimwambia mchinje. Ibrahim akatekeleza amri ya Allah. Sasa leo mimi na wewe hatuamrishwi hivyo tuchinje watoto. Tunaamrishwa mtu atoe mali yake auze kichinjo, tuchinje ng'ombe, mbuzi, kondoo, ngamia, mtu achinje. Lakini watu bakhil, wallah, anaona kutoa laki 50 ni nyingi, wallahi anaacha. Tunapoteza mengi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man kana lahu saa, yule ambaye atakuwa na uwezo wa kuchinja, walam yudhi, kisha akakosa kuchinja, akabana akakosa kuchinja, Mtume anasema fala yaqrabanna musallana, basi huyo mtu hana hata haja kufika kwenye msala wetu kusali. Sikiliza, huyo hana haja. Mtu kama anafanya ubakhili kwa sababu ya Allah, nyama utazikula wewe na familia yako, na ile ya kupatia maskini. Ndio unasikia roho mbaya, na wakati nyama utazikula wewe. Lakini usiuza mbuzi kisha unaipana yote, watu wakisema yote mimi, lakini kuna kipande chako Sheikh. Kuna kipande chako cha wewe na familia yako unakula, na ingine unagawia maskini, mafakiri, unawapa mayatima. Siku ni siku ya kufurahi, watu furahi. Lakini mtu bakhili anasubiria naye akiwa kutondea nusu robo ya nyama, na akikosa ni matusi kwa viongozi. Watukufu wa Islam, tujitahidi ibada hii. Siku 10 ni siku ambazo za watu kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wachinje. Njoo wakati huyu, nenda bado ingaiki mapema Sheikh. Nenda uza mbuzi yako tia nyumbani, isubirie ikifika ile siku uchinje kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu ni nyingi sana, sababu ni nyingi ambazo tuzikielezeka hazitafika mwisho kwa mtu ambaye atakayetoa mali yake kwa sababu ya Allah akachinja. Watukufu Islam, hizi ni bora, ni katika ibada kubwa ambazo zinapatikana katika siku 10 za mwezi mtukufu wa Dhulhijja, na Muislamu asighafilike, asighafilike. Tumsalie Mtume amri ya Allah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'i rashidin hum Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu wa Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu wa Uthman bin Affan radiyallahu anhu wa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa atub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi bifadli. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.